Wakati tunahitaji kuregroup na kuconsolidate jitihada zetu kusaidia wale ambao wako hatarini zaidi. Ukiangalia hii trend inazidi kuwa mbaya kiasi kwamba kila siku tuna jambo jipya ambalo linaongezeka katika yale ambayo tumeshayashuhudia, na ni kwamba ni mfumo wa kiimla unaozidi kukomaa unajengeka kwenye taifa letu, kwamba tunarejea kidogo kidogo, tuna drift kidogo kidogo kuelekea katika dola rasmi la kidikteta, na ni kwa sababu tulipoteza fursa ambayo tulikuwa nayo ya kulisaidia hili taifa letu, tuliipoteza kabisa. Ni kama tulipigwa ganzi, tulipigwa ganzi ama tulihemewa na furaha baada ya matukio fulani fulani, tukaona kama sasa nchi imekuwa inajitosheleza, ina utawala wa sheria. Tulikosea sana, tulikwama sana mahali fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimepotea kidogo, lakini pia nilikuwa nahangaika na masuala mengine binafsi, lakini ninafurahi kuja kuchangia mazungumzo ya leo. Nimemsikiliza sana rafiki yangu Joseph Moses Laitayoki Ole Shangai na ninamshukuru sana kwa uchambuzi mzuri aliufanya. Amefanya uchambuzi mzuri sana ambao unajitosheleza hususan wa hili kosa ambalo wanataka kulipa umaarufu nyumbani, kosa hatari sana la uhaini. Amelichambua vizuri sana kwa kuonesha duru za kisheria, na ninakubaliana naye kwamba wenzetu serikali watakuwa na burden kubwa sana kuprove hilo kosa, kwa sababu ukiangalia viashiria vya hilo kosa na muktadha ambamo linadaiwa kufanyika ama kutokea, hata tukimpa graduate wa law school hii kesi atawashinda, atawashinda kabisa, kwa sababu sio rahisi, sio rahisi kabisa na haiwezekani kuthibitisha hilo kosa, haiwezekani kabisa. Sasa ninachotaka kuchangia mimi wala sio duru za kisheria, kwa sababu Joseph amekwisha kuongea kila kitu. Mimi nilitaka kuzungumzia ni kwa nini haya yanatokea na ni kwa nini wamechagua uelekeo huo. Serikali yetu imechagua kufanya hivyo kwa sababu ina manufaa kwao. Tunarudi kule kule ambako mifumo ya kisheria inatumika kurasimisha mateso kwa watu ambao hawana hatia kwa lengo la kuogofya, kwa lengo la kuogofya. Kwa hiyo intention ni kuogofya, kutesa, kuumiza na kuua movements. Hakuna lengo lingine, wala sio lengo wala sio kwamba wanakusudia kwenda kuprove kesi mahakamani. Hawataiprove hii kesi mahakamani, never. Wanakusudia kudismantle movement na kuogofya watu ambao wanajihusisha na movement, na ni mbinu za kijinga sana, kwa sababu haiwezekani miaka hii, haiwezekani kipindi hiki ambacho watu wana access ya taarifa na maarifa, ukaibuka mtu ukatunga kesi ya namna hiyo, tena unaitunga mchana mchana, kila mtu anakuona. Kwa sababu kama wangekuwa smart, nafikiri Mwenyezi Mungu huwa anawaadhibu watu wajinga. Kama wangekuwa smart wangewakamata hawa watu wakiwa hata hotelini basi kwenye kikao, alafu wakaibua taharuki kwamba bana, you know what, hawa watu tumewakuta wana plani hivi na hivi, walikuwa na hivi vifaa, walikuwa wanafanya hiki na hiki. Ile IGP kuja siku moja kabla akaonesha panic zake hadharani, ilikuwa ni faida, ina faida kubwa sana kwetu, kwa sababu hapo ndipo kila kitu kilipoanzia na ndipo lengo lao lilionekana kwamba kinachofanyika ni kuwaogofya watu. We are back to full instrumentalization of the legal system.
to suppress criticism. Kwa hiyo msingi ni huo, msingi ni huo, wanakusudia kuiteka ridhaa ya watu, kwamba mambo yote wanayotaka kufanya sasa na ambayo wameshafanya hawahitaji kukosolewa. Ili wabaki salama, lazima watengeneze mazingira ya uoga. Wataanza kwa kuwadisengage watu kwa hofu kwamba tusishiriki hata kucomment, hata kuongea tusishiriki, kwa sababu ni hatari kufanya hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho wanachokijenga na mimi ninadhani kwamba hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa kwa sababu walishafanya hivyo wakashindwa. Walishafanya hivyo wakashindwa. Tulikuwa na kosa maarufu sana la uhujumu uchumi, utakatishaji fedha. Hilo kosa halisikiki sana siku hizi, halisikiki sana. Uhujumu uchumi, utakatishaji fedha. Na baadaye kwa mzee wetu Freeman likaibuka kosa la ugaidi, attempt ya kijinga kabisa, liliibuka hilo kosa pia, lakini halikuwa maarufu kwa maana si watu wengi walichajiwa na hilo kosa. Kama tungekuwa na taarifa rasmi za serikali wakatuambia ni watu wangapi walichajiwa na money laundering, utakatishaji fedha, na implication yake kwenye uchumi wetu ilikuwaje, implication yake kwenye governance ilikuwaje, hizo taarifa hawawezi kutupatia. Lakini kama wangeweza kuzitoa hizo taarifa, kuna aibu ya kujisikia kama taifa. Kwa hiyo ni matumizi ya mifumo ya kisheria kuhalalisha mateso kwa watu wasiokuwa na hatia, hususan wanaojitokeza kutumia haki yao ya kikatiba kuhoji na kujihusisha na masuala ya utawala. Hilo ndilo lengo, hakuna lengo lingine. Hakuna mhalifu yeyote, kwa sababu tunawafahamu Mdude, tunamfahamu Mwabukusi, tunamfahamu Dr. Slaa, tunawafahamu wengine wote watakaokamatwa, kwa sababu miongoni mwetu kuna watu wengine pia watakuja kukamatwa. Naweza nikawa mimi akawa mwingine. Kwa hiyo tunafahamiana, we are not criminals. Na jana nilikuwa nafikiria kwamba serikali yetu ukichukulia tangu tuseme tangu 2019 tumekuwa tunaongozwa na watu ambao hatujawahi kuwachagua kwa level zote, mwenyekiti wa kijiji, sijui wabunge, rais, hatujawahi kuwachagua kwa sababu hatujawahi kuwa na chaguzi ambazo zina sifa ya kuitwa chaguzi. Chukulia tu tangu kipindi hicho. Lakini hawa watu wametuongoza miaka yote, hatujawahi hata kuwapiga. Hata kijijini hatujawahi kwenda kumpiga mwenyekiti wa kijiji au kwenda kumdhuru. Hatujawahi kufanya hivyo. Hata mbunge tuna wabunge wetu wanafanya vitu vya ajabu sana, vya aibu sana, hadi bungeni. Hadi bungeni wanafanya tu kidedea, wanaenda wanakata mayenu, wengine wanatutukana wakiwa bungeni. Hatujawahi kuwadhuru, hata kuwavizia barabarani kwamba bana huyu tuchome gari yake. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu sisi ni wastaarabu. Sasa sisi watu ambao tumejifunza kucoexist na watu walioiba ridhaa yetu na wakajiita viongozi, tumejifunza kuishi nao kwa ustaarabu, kwa uvumilivu. Tumevumilia mengi ambayo wametufanyia, alafu leo wanakuja kuplot charge kwamba hawa watu wanataka kuipindua serikali. We could have started somewhere, yani tungekuwa tumeanzia mahali fulani. Hakuna mtu anaye raise tu akaenda kuipindua serikali, especially hawa watu ambao tunawafahamu au watu ambao wako miongoni mwetu. Hakuna, hayupo. Hata kutukana, sioni kama tumeitukana serikali yetu. Hatujawahi kuitukana serikali yetu, hatujawahi. Nafikiri watu pia wanajizuia sana, hata tu kumuaddress kiongozi kwenye lugha ambayo watu wengine hawataipenda. Watu wanajizuia sana. We are so polite, tuko polite sana, na wakati mwingine mtu anakuwa ameumizwa, lakini anakuwa polite kwa sababu pengine sio kawaida yetu ama hatujafikishwa mahali ambapo tunatakiwa kufanya hivyo. Lakini hawa watu bado wanaona hiyo haitoshi, kwa sababu this is a favor, we are doing them a favor, kwamba guys, come on, ninyi mmeiba chaguzi zote, hatujawahi kuwachagua, Lakini mmeingia madarakani, priority yenu imekuwa kuendelea kuiba na kumshughulikia kila ambaye anaibuka kusema kwamba mnaiba. Hii haiwezi kuwa sawasawa. Hii haiwezi kuwa sawasawa. Kwa hiyo ni maoni yangu kwamba kinachofanyika ni targeting ya watu wote ambao wanajihusisha na ukosoaji wa serikali. Wanakuwa targeted tu. Wanaweza wakazalisha makosa mengine, wengine wakapewa. George Sanga alipewa mauaji. Watazalisha makosa mengine mengi tu. Wengine, kuna watu walikuwa wanapewa kesi za madawa. Mohamed Issa yuko gerezani Segerea, amepewa kesi ya madawa ya kulevya, ni kada wa Chadema huyu. Mimi nimekaa naye gerezani na bado yuko gerezani Segerea, Mohamed Issa Simoni. Kosa lake ni nini? Ni kwa sababu anajihusisha na siasa za opposition. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuendelea kuwaondoa watu karibu na serikali yao. Ridhaa yetu inatekwa ya kushiriki katika utawala, ili tuwe na ushiriki hafifu, tuwape faida serikali, kwa sababu huwa nasema kila siku humu ndani kwamba ni kusudio la serikali ama ni kusudio la wanasiasa wa chama tawala, ni kusudio lao kuendelea kututawala. Wana hii project tangu tulipopata uhuru. Ndio maana watazalisha hadi watoto wao, watawaingiza kwenye siasa, watawaandaa, watawapatia nafasi za kisiasa, kwa sababu wana project, ndio survival yao, ndio maisha yani ni project yao ya kisiasa ya kuishi. Sisi tunaona kama viongozi, lakini wao wanaona kama ni mgodi wa survival. Wanapeleka watoto wao kwenda kusoma shule nzuri. Kila baada ya uchaguzi wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo akiona tu mtu yeyote ambaye anajaribu kuwaletea wananchi ufahamu fulani, wataibuka kumshughulikia, na ndicho kinachofanyika. Sasa kwa nini hivi vitisho vya dola havitafanikiwa? Havitafanikiwa kwa sababu kwanza hakuna serikali ambayo inaweza kushindana na wananchi ikashinda. Hilo ni la msingi sana kukumbushana na kuwakumbusha wenzetu. Hakuna serikali ambayo itashindana na wananchi ikashinda. Haipo, haipo. Tutakubali kuumia na tumeshakubali kuumia vile vile. Wenzetu tayari wanaumia, watu wengi tu wameshaumizwa na hii serikali. Lakini ujinga ambao unafanywa na serikali hautafanywa siku zote. Maumivu yatakuwepo, lakini tunahitaji kuwa wastahimilivu na kusonga mbele katika movement, kwa sababu ina faida sana kwao. Kama sisi tutarudi nyuma, tutakuwa waoga, tutawapa faida sana na tutakuwa tumeuza fursa ya maana sana na ya kimsingi ya kulisaidia taifa letu, iwe kwa kukaa kimya, iwe kwa kutokujihusisha na masuala ya social justice, iwe kivyovyote ambavyo unaweza ukafanya, tutawapa faida kubwa sana. Angalieni sasa hivi landscape ilivyo nchini. Watu ambao wanaweza wakajitokeza kujihusisha na masuala ya utawala bora kwa mfano, ni wa kutafuta kwa tochi, ni wa kutafuta kwa tochi. Hata taasisi hizi asasi za kiraia ambazo zimejipambanua zina majina mazuri sana, zina majina mazuri sana ambayo yanapendekeza kwamba hawa wanajihusisha labda na masuala ya utawala bora, masuala ya sheria, masuala ya ulinzi wa rasilimali, masuala ya haki za binadamu, ama hiki ni chama cha kitaaluma kama chama chetu TLS. Mnaweza mkaona namna ambavyo ni kama watu wanajaribu ku play smart. Wao wanaitaga smart advocacy. And I'm not a very big fan of hicho wanachoita smart advocacy kwa sababu naona ni ujinga tu. Mimi siwezi nikawa nafanya kazi zangu, mimi ni mwanaharakati, alafu ukaniletea mtu wa masoko aje kunifundisha namna ya kufanya harakati. Huwaga naona hizo training kama ni wastage of time na ni kuondoana kwenye malengo. Sasa wanafunzwa kufanya smart advocacy, namna ya kucoexist na serikali. Miaka 7 iliyopita kuliibuka usemi wa kufanya kazi na serikali, kwamba sasa hivi NGO ziwe na mtazamo wa kufanya kazi na serikali, lakini ukipima matokeo ya huo mtazamo ambao NGO zilichukua hayapo, hayapo. Na sio tu kwamba matokeo hayapo, NGO ni kama zimefutika na zimepoteza relevance kabisa ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Leo ni siku ya nne, watu wamekamatwa kijinga kijinga, wamekamatwa kijinga kijinga tu, wanakamatwa kama kuku. Polisi wanakanusha, baadaye wanakubali, lakini hakuna mtu amejitokeza kusema chochote. Hakuna, hakuna. Statement ya kwanza tumeiona ni hii ya Amnesty International, ndio statement ya kwanza tumeiona, lakini hakuna civil society movement yoyote nchini ambayo imeona hili swala kama lina maana yoyote, lina mantiki yoyote. Hakuna mtu ambaye ameona kama ni hatari, not even the law society, kwa sababu Mwabukusi ni mwanachama mwandamizi, ni mwanachama mwandamizi, ni wakili mwandamizi, he's a senior counsel, but not even the law society is concerned. Watu wanatoa pledge tu za kwenye ma WhatsApp group, oh tumefanya hiki, oh tumetuma sijui tumetuma nini nini, oh tutatuma mawakili wakamuone. That is not enough. That is not enough.
Na leo alikuwa Ikulu, hawajasema chochote.
I am totally aware. I am totally aware. People are trying to play smart. Lakini guys, unajua iko hivi, kuna namna kila mtu atafikiwa kama uovu upo. Kama uovu utaendelea kuwepo, and in our case uovu utaendelea kuwepo kwa sababu tumeruhusu utokee. So in our case kuna wakati wa kila mtu kufikiwa. Sasa if you are not working hard, kama haufanyi kazi kuhakikisha kwamba mifumo inakuwa sawasawa ili kutuhami sisi sote, ina maana wakati wako ukifika hautakuwa na mtu yoyote wa kulaumu zaidi ya kujilaumu wewe mwenyewe, na tutakuwa tumepoteza nafasi nzuri sana ya kulisaidia taifa letu kama nilivyosema hapo mwanzo. I remember siku moja tulivyokuwa Segerea gerezani, nitoe mfano, sipendi kuzungumza mambo ya gerezani, lakini nitoe mfano. Alikuja jaji, si jaji kiongozi, walikuja watu wa judiciary. Mimi niliwaambia kwamba ninyi watu wa mahakama mnakuja hapa kuzungumza na sisi, lakini mmeona kwamba watu wa jela humu tumekubaliana kwamba ninyi mnakuja hapa kutusikiliza, lakini ni kama mnakuja kutusanifu, kwa sababu kila siku mnakuja mnatusikiliza. Sasa leo mmekuja, tulikubaliana kwamba sisi hatuna shida yoyote. Mkifika mseme tuambie matatizo yetu, tuambie sisi hatuna shida yoyote. Mtuambie ninyi sasa mmekuja kutuambia nini? Kwa sababu tumeshazoea tunakuja hapa, mnakuja hapa tunawauzia mazungumzo yetu na mafrustration yetu, mnaondoka, mtarudi mtatuambia mko kwenye mchakato, mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Sasa kwenye setting kama hiyo, I warned them kwamba tunahitaji kuibadilisha hii mifumo kabla ninyi hamjaja upande huu ambao sisi tupo, hii mifumo ifanye kazi, itusaidie, ituhami, kwa sababu mamlaka ni very fragile, very fragile, na ndicho kilichotokea kwa rais wetu. Kidogo kidogo unanogewa tu, unanogewa. Sasa alianza na ugaidi kwa mzee Freeman Mbowe, sasa hivi convincingly, kwa sababu kosa la uhaini kwa setting hii linamuhusu rais moja kwa moja. Hivi kweli akikaa rais wetu Samia Suluhu Hassan anaweza akaona kabisa kwamba Mdude alikuwa anaenda kumpindua? Yani yeye mwenyewe is she convinced kwamba Mdude anakuja kunipindua kweli? Kwa sababu hili linamuhusu yeye mwenyewe, sio kwamba tumefanyiwa kosa sisi watu wa jamhuri. Nataka niipe hiyo tafsiri kwamba are you convinced kwamba Mwabukusi anakuja kukupindua? Does that sit well with you? Yani wewe kama wewe kama rais ama wewe kama binadamu sasa, are you convinced kwamba na ulinzi wote ulionao na majeshi yote ulionayo na kilomita zote zilizopo kutoka Mbeya kuja Dodoma au Dar es Salaam. Are you convinced kwamba watu wanakuja kukupindua, kukuondoa madarakani? Hivi ni vitu vya kutia aibu tu, ni kujiaibisha, ni kujidhalilisha, na wakati mwingine ni kujishushia heshima ambayo inaweza ikawa ipo. Kwa hiyo mimi shangazi, silitazami hili swala kama swala la kisheria, bali ninaliona kama ni jitihada makususi ambazo zimetengwa na serikali kwa kuwatumia hawa polisi na kuitumia mahakama kutushughulikia. Ninasema kutushughulikia because we are part of the movement. Hatujui leo atakamatwa nani, kesho atakamatwa nani. Confidence walionayo kumpa mtu kesi ya uhaini itawafanya wampe mtu yoyote kesi ya mauaji, kesi ya madawa, kesi ya utakatishaji fedha. They can do anything. Itawapa confidence ya kuua, kwa sababu uhaini penalty yake ni kunyongwa hadi kufa. Na ukinyongwa hadi kufa, usipokufa ukiwa kwenye kitanzi unapigwa risasi hadi ufe. Ndio execution inafanyika hivyo. Kwa hiyo kama watu wanaweza kupatia kesi ambayo adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa, na kama ukiwa convicted kimakosa, ina maana hawa watu wako tayari wewe usiwepo duniani. Hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuendelea kufanya kazi yetu, tusitoke kwenye reli, kwa sababu hivi vitisho vya dola havitadumu siku zote, havitadumu siku zote, havitakuwepo siku zote. Tunahitaji kubakia kwenye malengo, tunahitaji kushikilia matumaini yetu ili kesho itukute tuna nguvu zaidi ya kufanya zaidi ya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Hawana jeshi la kutosha, hawana polisi wa kutosha, hawana mahakama za kutosha, hawana muda wa kutosha wa kumshughulikia kila mtu, na hawana luxury ya kufanya hivyo siku zote. So aluta continua, tuendelee kufanya kazi tunayoifanya. Lakini la mwisho mimi nitaka kutoa wito kwa watu ambao wanafanya kazi na serikali, especially ambao wanaitwa washauri wa rais na viongozi na watu wengine pia wanaojipendekeza kwa serikali.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja ni rafiki yangu anaitwa Enoki Kiswaga, yuko hapa Twitter, amekuwa anaandika maoni ya kipumbavu sana kuhusu hawa ndugu zetu waliokamatwa Mdude na Mwabukusi na Dr. Slaa. Hii thinking ya kudhani kwamba tunapewa haki na rais wetu sio sahihi, sio sahihi. Hakuna upendeleo wowote ambao tumezaliwa nao ambao rais anaweza kutupatia. Hakuna privilege ya kupumua, privilege ya kutembea, kuandamana, kujieleza, tumezaliwa nayo. Human rights are inherent rights, tumezaliwa nazo. Kwa hiyo kuanza kuframe kwamba rais aliwapa nafasi, aliwapa uhuru wa kujieleza, ameutumia vibaya, ni kuendelea kuexpose ujinga wenu kwamba ninyi ni wajinga kwa extent hiyo. Na natumia hii lugha si kwamba namtukana mtu, lakini namaanisha kwamba ni mjinga kwa sababu haujui unachokizungumza. Unaongea uongo kwenye subject ambayo wewe hauna taarifa za kutosha. Hakuna upendeleo wowote, especially freedom of speech ambayo inatolewa na rais. Hakuna. Na ndio maana sisi tunadhani kwamba kama wanakuwa na sababu yoyote ya kutaka kuminya uhuru wa mtu ama kumshtaki mtu kutokana na matamshi yake, basi wakamshtaki mahakamani na wathibitishe hiyo kesi, kwa sababu sisi hatuko tayari kuhaririwa maoni yetu na watu ambao kwanza hatujawachagua, yani hatujakuchagua. The moment unakuwa kiongozi ukahongwa uwaziri ama ukuu wa wilaya, unataka uwe mhariri wa maoni ya watu, hiyo hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali kabisa. Na jambo lingine mimi nawaambia, unaweza kujipendekeza kwa rais ama kwa kiongozi yoyote bila kumuumiza mtu, kwa sababu hatumpangii mtu lifestyle. Unaweza kuwa chawa, that's your choice, lakini ukijaribu Attempt yote ya kumuumiza mtu ili wewe usurvive kisiasa hatutaikubali, tutakuexpose na tutaishi na wewe kwa staili hiyo hiyo. Ndicho anachofanya kina Enoch. Kama huwezi kumsaidia mtu usimuumize. Unaruhusiwa kusherekea mateso yangu kwa jinsi unavyohitaji, lakini hauruhusiwi kuniumiza. Lazima tujifunze kucoexist na kuvumiliana. Hadi kwa viongozi kina Nape wanatisha watu humu ndani. Mimi nimekuwa naona tu, oh, rais amewapa uhuru, rais kawapa hiki. Lazima mjifunze kucoexist. Political power ambayo mmepata na wengine mmeiba tu ridhaa ya wananchi, muitumie vizuri, kwa sababu political power sio ya muda wote. Kuna maisha baada ya political power. Asante shangazi.